Ni Backstage ya Bongo Flava Top 20.
Eyo, ni zile dakika chache za kupita hapa kwenye backstage ya Bongo Flava Top 20. Asante sana kwa JR Junior, amezihesabu ngoma kadhaa na bado tunaendelea, lakini sasa hivi napita hapa na mmoja ambaye huwa tunapiga naye story nyuma ya jukwaa huku. Na wiki hii, ladies and gentlemen, nipo na Bosho Ninja. Ni aje mzee?
Kama kawa, kama kawa.
Eh bwana, freshi. Karibu sana mzee.
Fresh, fresh. Shukrani mzee.
Bosho, bila kupoteza time, eh bwana, wewe ni mmoja wa watu ambao naweza nikasema kuna watu walikuwa na top 5 zao za dakika 10 za maangamizi mpaka ulipokuja kutokea wewe.
Yeah.
Ukabadilisha kila kitu kwenye dakika 10 za maangamizi.
Yeah.
Watu wanahitaji kukujua Bosho ni nani? Yaani background yako ikoje? Kabla ya Musketeers.
Mimi kabla ya Musketeers. Tuanze kabisa, mimi naitwa, jina langu kamili ni Matias James Lekule, mimi ni Mchaga.
Okay.
Ila nimezaliwa Tanga, nimesoma Tanga, mama yangu ni Mzigua wa kule.
Ah, okay. Okay.
Ko ujue kinachomjenga mtu ni zile tabia za kule alipolelewa.
Okay.
Kwa mimi nina utanga utanga fulani hivi.
Okay.
Kwa nilianza game tangu niko hivi primary, napenda nilivyofika form 1, form 2 nikaanza kuandika andika nini. Ilivyofika 2014 ndo nikaja Dar es Salaam. Kaanza harakati zangu za hapa na pale, sehemu yote ambayo watu wanafanya music, rap, yani chochote kile.
Okay.
Naenda najumuika, ndo huko naonyesha vitu vyangu.
Okay.
Ndo imeanzia huko safari yangu kabla ya yote.
Okay, hebu niambie dakika 10 za maangamizi umeshakuja mara mbili. Kulikuwa na ile ya kwanza ambayo ulipiga dakika 10, kuna siku 10 za maangamizi ila ukawa ni mmoja wa watu ambao tuliwapanga kwenye ile listi.
Yeah. Yeah.
Imebadilisha vipi maisha yako ya muziki ukilinganisha na kabla hujaingia dakika 10 za maangamizi?
Da, imebadilisha vitu vingi sana kwa sababu kwanza kitu watu wengi kitu cha kwanza ni nimepata watu wengi, yani mashabiki wapya wengi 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 sana.
Okay.
Watu ambao wapo kwenye hii system huko wapo, nimewapata wengi ambao kwamba vitu vizuri vinakuja. Yani mimi nimeongeza tundu lingine kwenye mkanda wangu baada ya kutoka hapa kwenye dakika 10 za maangamizi.
Okay, wewe ni jamaa ambaye nilianza kukuona na kundi lako la Musketeers, mpo watatu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baadaye ukaja dakika 10 za maangamizi ilibidi uje wewe peke yako.
Yeah.
Na haijaharibu kwa sababu ni kama umepata frame. Kuna jamaa alikuwa ananiambia Njombe huko watu wanamjua Bosho, wanajua yani wanakufahamu kupitia dakika 10 za maangamizi.
Yeah.
Haijaharibu uhusiano wako kwenye kundi lako?
Mimi sina kundi.
Musketeers ni nini?
Musketeers ilikuwa ni team. Yani ni timu ambayo kwamba kwa sababu kundi kwamba mnaweza mkawa wengi lakini kila mtu ana mtazamo yake.
Okay.
But mkiwa timu mnakuwa ni watu tu, lakini wote mna lengo moja. Sisi tulikuwa tunafanya tu kitu hicho kwa pamoja. Na hiyo Musketeers aliunda Duke Touch. Duke Touch sababu tulikuwa tunakutanaga kule Msasani kipindi kile ndo na kuja kuja tuna rap nini, akatuona anasema da, nyinyi mna kitu inabidi tufanye kitu. Wewe na wewe na wewe tutakuwa hivi, tutakuwa Musketeers.
JR njoo. Najua JR anahusika na show, kwa hiyo inabidi aje.
Yeah.
JR, mwanzo ulikuwa unafahamu nini kuhusiana na Musketeers? Labda mimi ndo nilikuwa sielewi.
Mimi nilikuwa najua ni crew ambayo ina Bosho, ina Mo Rhymes, ina Maarifa na yule mwana mwingine anaitwa nani yule?
Ndo hao Chief Songea.
Yani mimi nilikuwa najua kuna watu wanne ambao wanaunda ile crew na ilikuwa ni crew official kwangu.
Yeah.
Yani sikuwahi kufikiria kama ni washikaji tu wanaitana kwa ajili ya kuchana. Kwa ndio hivyo ambavyo ilivyokuwa Musketeers.
Yeah, Musketeers ilikuwa ni project tu imeanzishwa na Duke Touch, au sio? Kwa hiyo tulifanya vile vitu ambavyo vipo kwenye hiyo project. Baada ya hapo ikawa kwamba oya sasa bwana kila mtu anafanya harakati zake, lakini kwa sababu ya love ya kile tunachokifanya na ushikaji wetu ulivyokuwa, kwamba tukikutana mahali sehemu yoyote ile ambayo kuna labda kuna bwana leo tufanyeni kama Musketeers, tunaweza kufanya.
Tugawane mbao. Ah, okay. Kirefu chake ni nini Musketeers?
Lakini kila mtu yupo na mambo yake. Musketeers ni aina kirefu chake.
Ah, ni vile vile ilivyo.
Ile Musketeers siwezi kuelezea sana ili nisiongope.
Sababu ina tears ambayo ni chozi.
No, ile kwa sababu tu ya kuleta Musketeers ni Musketeers ni kikosi kilikuwa cha askari kama watatu hivi kwenye karne kama ya 10 na ya kumlinda mfalme wa France.
Kweli sio kundi, kweli sio kundi. Ah, okay, so it's yeah.
Ndio alikuwa anaitwa Musketeers.
Yes, nimeshaelewa sasa.
Yeah.
Sikujua kwa sababu ya jinsi mnavyoliandika.
Yeah, ili kwa sababu tu ya kurahisisha Musketeers, yeah.
Mnaliandika Musketeers vile lilivyo. Ah, okay, Bosho, tunakusubiria sana na ngoma mpya, lakini wasanii wengi wa vilinge wakali wa kuchana wanakuwaga na tatizo kwenye kutengeneza ngoma ya kusikilizika.
For sure.
Wewe unaweza kutuahidi nini?
Mimi naweza kwanza nikaidi kitu kimoja. Mimi sio msanii wa Kilinge tu kwa sababu Kilingeni tulikuwa tunaenda kwa sababu tu ni sehemu ambayo hip hop ipo, watu wanafanya. Na sio Kilingeni kote, open mic kwa Fid Q, sijui Temeke, Kinasa, yani kote kote. Yani
kwa sio harakati. Sababu watu wakisikia tu mambo ya Duke, mambo ya nani, wanajua hawa wana harakati, hatuwezi kufanya nao biashara.
Hapana, hapana. Kuna watu wana maisha yao mengine ukiacha kukutana tu kwa wengine, kuna maisha yetu wengine. Kila mtu anafanya muziki kwa sababu ya kitu chake mwenyewe. Hakuna mtu ananiambia anza au fanye hichi au usifanye kile. Kwa mimi mwenyewe ndo nimeamua labda nipite njia hii sasa.
Okay.
Yeah. Kwa mimi naahidi kwamba kitu kizuri, kazi nzuri zinakuja, ndio maana sitaki kufanya tu kwa sababu mimi najua watu wengi wana hamu ya kumsikia tena Boshooo kwamba anakuja na kitu gani. Sasa sitaki kufanya tu kwa sababu watu wana hamu, nilete tu ngoma. Inabidi nifanye kitu kizuri ili watu watake kuja kusikia, unaona, yes.
Okay, hizi ni dakika chache za kupita hapa kwenye backstage ya Bongo Flava Top 20, na wiki hii nilikuwa na Boshooo kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wamekuwa na impact kubwa tangu wameingia kwenye dakika 10 za maangamizi, na watu walitaka kujua huyu Boshooo ni nani. So hope umepata nafasi ya kumjua kidogo. Next time utamjua zaidi kwa sababu kuna ngoma zake zinakuja. Endelea kumfuatilia. Unapatikanaje Instagram mzee na mitandaoni mingine?
Okay, mimi Instagram Boshooo the Sun, Boshooo underscore the underscore sun.
Sun, okay.
Facebook Boshooo the Sun, na kote kote niko na hivyo hivyo tu Boshooo the Sun.
Okay, la mwisho ambalo nataka kumwambia yule ambaye anakusikiliza, anakufuatilia kazi zako.
Mimi naomba kuambia watu kwamba vipaji vipo vingi, ikiwa mimi mwenyewe ni mmoja wapo. Watu wawe tayari kusikia watu wapya tena. Sio wa kusema tu kwamba leo Fid Q bwana siku hizi ana akazi kama vile bwana sijui Joe afanye kama vile. Sio kwamba afanye kama vile. Mmechoka kuwasikiliza, mnahitaji vitu vingine vipya. Kwa hiyo wawe tayari tu kusubiri mambo mazuri yanakuja.
Eh bana, siongezi. Salute kwa JR Junior, najua bado ana ngoma nyingine za juu ambazo anaendelea kuzihesabu hapa kwenye Bongo Flava Top 20. Yes, salute pia kwa wewe ambaye unaitazama hapa, endelea kusubscribe Wazo TV. Asante Grayson Gideon. Bye bye next time.
Yeah.
Hii ni Backstage ya Bongo Flava Top 20.